Kwanza nipende kujulisha tu kwamba ni tukio ambalo dunia nzima inalipinga, na kama watetezi wa haki za binadamu tunakemea vikali ubaguzi wa rangi, kwa sababu pia sheria za kimataifa pamoja na tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la 1948 katika ibara ya pili inapinga kabisa ubaguzi wa rangi na unasisitiza watu wote wawe na usawa bila kubaguliwa na wapate haki za binadamu bila kubaguliwa. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini sasa hivi ndo kumekuwa na mwamko mkubwa labda wa kupinga, nadhani dunia inapitia kipindi kigumu sana ambacho ni cha COVID-19. Kwa hiyo sio kwamba haya masuala hayakuwepo, yapo na huenda mengi hayaripotiwi, lakini tukiangalia kwa kipindi hiki cha miezi mitatu nyuma, watu walikuwa katika lockdown. Walikuwa dunia nzima inapitia katika kipindi kigumu. Kwa hiyo inapotokea swala kama hilo, linaenda kuamsha hisia kubwa zaidi. Kwa hiyo pia kwa upande mmoja, hata katika kipindi cha nyuma tumepata taarifa kwamba hata hii COVID-19 kwa upande kwa kiasi kikubwa ilichangia sana bado ubaguzi wa rangi katika bara la India. Pia kuna ubaguzi sana wa rangi, lakini pia Marekani, China, uliona hata watu wa rangi nyeusi walikuwa wanashindwa kupata matibabu kwa wakati kwa sababu ya kubaguliwa katika zile hospitali. Kwa hiyo kwa upande mmoja ilizidisha ubaguzi wa rangi, lakini kwa sasa tunavyoona jinsi ambavyo yani COVID imekuja pia kutufanya binadamu tutambue kwamba wote, wewe ni Mwafrika, huyu ni mzungu, wote ni sawa, kwa sababu gonjwa limeondoka na wazungu pamoja na Waafrika. Kwa hiyo kitendo hichi kilivyotokea, nadhani wa Marekani kuna somo ambalo wanakuwa walilipata. Kwa hiyo kwa kuona kile kitendo kilivyotokea, waliona sasa ni wakati mwafaka wa kutetea na kupinga ubaguzi wa rangi, kwa sababu pia katika hichi kipindi ambacho tumepitia tumejifunza ubinadamu. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi pressure kubwa ilikuwa ni kwa sababu pia watu walikuwa katika lockdown, watu bado wana msongo wa mawazo, wana stress. Kwa hiyo jambo kama linalotokea linaongeza tena tension na ile tunasema linaongeza tena ile society na kuwa sensitive kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye jamii.